Basi tuangazie taarifa nyingine ni kwamba mashindano ya vyuo anuai ukanda wa magharibi mwa Kenya yanajumuisha soka, netiboli na mpira wa vikapu yataandaliwa chuo cha Matili Ijumaa na Jumamosi wiki hii. Vyuo vyote vitashirikisha vimeimarisha mazoezi yao kwa ajili ya kutwaa ubingwa. Vyuo hivyo vinaendelea na mazoezi yao wiki nzima hii vikisubiri siku hiyo tu ya Ijumaa na Jumamosi kutoa ubingwa kisha baadaye kutangazwa mabingwa magharibi mwa Kenya. Hebu tusikize baadhi ya wachezaji ambao wamefanya mazoezi wiki nzima hii.
Kwa majina naitwa Isaac Komba from the Shamberere National Polytechnic, captain basketball team. Sisi basketball imekuwa a very tough game, imekuwa very competitive game. Tumekuwa tukifanya practice, tukienda friendlies. We are really prepared. Last year tulikuwa prepared very well, tukafika nationals. So this year tunaenda Matili regionals hapa Wednesday, tuko na games hii wiki and we have really been preparing for this. Sisi macho yetu huwa ni nationals. Kungekuwa na tunaenda East Africa, macho yetu yako hapo. So hii team ni team ambayo imekuwa ikitrain for so long. Most of us huwa ni students huwa tuko hapa after classes, everyone comes here, tunafanya practice. So kuna ile chemistry ambayo tuko nayo kwa team. Alafu at the same time the principal and the administration wanatusupport. Tuko na everything we need, we have balls, tuko na kits and everything. So it's been something like it's a family culture.
Kwa majina naitwa Carlos Mkavu Shitandai, mwanafunzi Shamberere National Polytechnic, nikiwa captain wa Soccer Men Shamberere National Polytechnic. Hapa hivi ukiangalia kuna wachezaji wangu tumejitayarisha. Mimi kama captain tumeingia zoezi, tumejitayarisha kulingana na coaches instruction, tumeifuata na tumefuata kila kanuni ambayo tumejitayarisha nayo kwenda kwa vita. Unajua mbeleni hapa mchezo tunayoenda hiyo ni vita, so tumejitayarisha vilivyo, twende tupambane na wenzetu tupate ushindi. Tunaomba Mungu atujalie kulingana na maombi yetu na kulingana na uwezo wake. Wenye tunaenda kutana nao, my opponents, be ready to fight Shamberere because we are the defending champions. So you are going to face the defending champions. As you are going to face the defending champions, jua kwamba hakutakuwa rahisi na lazima tutie bidii.
Kwa majina ni Linet Hadioni, nasomea Diploma in Business Management Module 2. Tumefurahi kupewa hii fursa kuweza kushiriki katika hii mchezo ya soka ya wanadada. Kwanza kabisa shukrani tunarudishia mwalimu wetu mkuu Principal Mr. Elisha Nyamu. Tumefurahi na tunajua tutashinda kwa sababu zoezi tunafanya asubuhi kuanzia saa 3 hapo mpaka saa 6, alafu jioni kuanzia saa 10 hadi hata saa 1, na tuna imani tutashinda.
My name is Awinda Esther Atieno, a student at the Shamberere National Polytechnic, partaking a course in Certificate General Agriculture. In our school, we have netball, where I explored my skills. It has been my passion since primary level to this level now. So we thank our school so much for giving us that chance to at least work on our skills and talents. Next, we are hoping to travel to Matili this week on a Thursday for our performance in regionals, where we are hoping for the best for our team. We have really done our best as per the National Polytechnic. We have done the trainings that are required, and we are hoping for the best for our team. And for the first time, we want to merge out as the winners of the Ketiso Games.
My name is Elisha Nyamu, principal of the Shamberere National Polytechnic. Today at Shamberere National Polytechnic, we are preparing for our Western Region Season 2 ball games. In Season 2, our students are going to participate in soccer men and women, netball, then basketball men and women. We have prepared our teams. Our teams are really ready for the tournament and they are raring to go. This event will be held at Matili as from 13th of this month, which is Thursday to Saturday of this month. The tournament will bring together a total of approximately 24 institutions. These institutions come from our four counties, that's Vihiga, Busia, Kakamega, and Bungoma. The tournament is expected to be Quite competitive because in Western region it's a home of ball games, and I know that so many teams are prepared, but as Shamberere we want to assure everybody that we are not coming to participate, but to play, win, and win fairly.
Haya basi, natakia kila heri watu wa Shamberere, watu wa kina Mkangai, hapo ndio kwao. Mchezo wa baseball.